من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته أيها المؤمنون، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Enyi waja wa Allah watukufu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuhusia nafsi yangu hususan na nyinyi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji ucha Mungu kutoka kwetu sisi. Ameletea aya akituhimiza na kutuamrisha tuishi aliyekuwa na wacha Mungu na tuondoke duniani hali ya kuwa ni wacha Mungu. Malengo ya Muislamu katika maisha yake, kila kukicha na kuzama jua, aishi hali ya kuwa anahakikisha kwamba anaishi katika sifa hii ya ucha Mungu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyotaka na ndivyo anavyotuamrisha. Na akasema fa inna khaira zadi taqwa, akatuambia kwamba zawadi iliyo bora kabisa ya mtu kukusanya kwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mja kukutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa aliondoka duniani aliishi aliyekuwa ni mcha Mungu. Mwenyezi Mungu anizidishie ucha Mungu na nyie pia pamoja atuzidishie ucha Mungu na tuondoke duniani hali ya kuwa ni wacha Mungu inshallah. Ndugu zangu, tuko katika kipindi ambacho kuna ibada kubwa mno iko mbele yetu. Na ibada kama ibada huwa inahitaji maandalizi. Na sisi katika mfumo wa Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fadhakir fa inna nafa'ati dhikra. Huo ndio mwongozo wa mtu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an tukufu, kwamba ni tukumbushane katika mambo ya muhimu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuumba kwa umoja wetu au kwa ujumla wetu, kila mmoja wetu hakuna aliyepeleka maombi ya kuomba aumbwe, alikuja kujikuta huko duniani na anaishi, ajue kwamba huo ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuja kwetu duniani ni kuja kumwabudu. Kwa hiyo mwanadamu ajue lengo lake ni hilo. Kama lengo lake ni hilo, basi afikirie ibadati, afikirie kufanya ibada kwa wingi zaidi kuliko mambo mengine ya kidunia. Muislamu alikuwa anatakiwa afikirie namna gani anatamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani atafanikisha ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo, namna gani hatakuwa mzembe katika ibada, namna gani hatakuwa bakhili katika ibada mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinahitaji mali. Wakati gani atafanya vipi ajitahidi kupata muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isije katokea kwamba eti yeye hana muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah akituwezesha atakumbushana kuhusu ibada miongoni mwa ibada ambazo tunaziweza, ibada ya kuchinja. Ni ibada ambayo iko mbele yetu. Ni ibada ambayo iko mbele yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza mno ibada hii. Ni katika sharairullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza ibada hii kwa kiwango kikubwa sana. Ni ibada ambayo inamgusa kila mwenye athari ya imani katika moyo wake, na inamfanya ahuzunike kila mwenye athari ya imani atakapokuwa anashindwa kuifanya ibada hii kutokana na ubora wake.
Ndugu zangu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha namna gani ibada hii ni bora na ni muhimu na ni nzito kweli kweli mbele yake. Asili yake ni kuamrishwa achinjwe mwanadamu Nabii Ismail, ndio asili yake. Na kwa ufupi, baba na mtoto wakawa tayari kutekeleza ibada hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba pamoja na mapenzi makubwa ya mtoto akawa yuko tayari kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada hii, na mtoto vile vile akawa yuko tayari ibada ya Mwenyezi Mungu ifanyike dhidi yake. Ndugu zangu, kwa historia hiyo fupi sana ni dalili tosha ya kumuonesha kila mwenye athari ya imani umuhimu na ukubwa wa ibada hii na thamani ya ibada hii. Thamani ya ibada hii ni sawasawa na uhai wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa maana tufananishe thamani, gharama ya ibada hii ni sawasawa na uhai wa mwanadamu. Uhai wa mwanadamu haununuliki, ndugu zangu Waislamu. Imekuja katika sheria, mtu akimuua mwenzake kwa makusudi, gharama yake kufidia na atakiwa fidia ni ngamia 100. Kuonesha gharama au thamani au uhai wa mwanadamu ulivyokuwa na uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka ibada hii kwa Waislamu, kwa wafuasi wa Mtume, ionekane kuwa ni ibada yenye thamani, ni ibada yenye gharama, ni ibada nzito, ni ibada tukufu mno, kwa sababu ilihusishwa na uhai wa mwanadamu. Ndugu zangu, tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Angalia umri wako ulivyo hivi sasa, hivi uliwahi kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jiulize umri wowote utakaokuwa nao kwamba uliwahi kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo mangapi makubwa ya kidunia uliyofanya yenye gharama kubwa kuliko kununua mbuzi, kuliko gharama ya mbuzi? Tujiulize kwamba ni mambo mangapi makubwa yenye gharama kubwa tuliyofanya yenye gharama kubwa kuliko kununua ng'ombe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuliko kuchinja ng'ombe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atakuwa na la kwake kubwa alilofanya ambalo lina gharama kubwa kuliko bei ya mbuzi, kuliko bei ya kondoo, kuliko pengine kuliko bei ya ng'ombe, na pengine kuliko bei ya ngamia na kadhalika. Kama mtu ana uwezo wa kumiliki gari, ina maana kwamba ana uwezo wa kununua ngamia na kachinja kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hizi ni ibada. Tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta duniani kuja kumwabudu. Tufikirie zaidi kufanya ibada, kwa sababu haya ndio maisha yetu ya baadaye siku ya Kiyama. Ibada zako ndio zitakufanya uishi maisha ya furaha kesho siku ya Kiyama. Kama unavyopupia katika dunia yako kuyatafuta maisha mazuri katika dunia hii, kwenda mbio kutafuta maisha ya dunia mpaka ikawa ni bakhili kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali, mpaka ukawa huna muda wa kufanya ibada za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mengine kama hayo, kwa ajili ya kutafuta maisha mazuri. Basi ibada ndio kutafuta maisha mazuri ya kudumu kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa anafikiria, hasa Muislamu mfuasi wa Mtume Muhammad, afikirie zaidi namna gani atatenga muda kwa ajili ya Allah kufanya ibada, namna gani atapata gharama katika ibada ambazo zinahitaji gharama, kutoa mali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo walivyoishi maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wajamaa waliotangulia. Walikuwa wanashughulishwa na ibada, matokeo yake wakaipata akhira na wakaipata na dunia vile vile. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ndugu zangu, tunakusudia katika sura hii fupi miongoni mwa sura za Allah za Qur'ani katika kitabu cha Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakusudia hapa ni fasalli lirabbika wanhar, kutokana na mada yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli lirabbika wanhar. Ama maana kwa ufupi sana ya sura yenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna atoinaka al-kauthar, hakika tumekupa kheri nyingi sana ya Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza mtume wake baada ya kafiri mmoja kutangaza katika mji wa Maka kwamba mtume huyu Muhammad, madamu watoto wake wa kiume wamefariki, wanakufa watoto wa kiume, hana watoto wa kiume, basi amekatikiwa na kheri huyu, msubirini tu maisha yake yaishe duniani, basi atakuwa mambo yake yameishia pale pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamliwaza mtume wake, akamletea maneno mazuri sana, Na ndivyo mcha Mungu atakavyokuwa. Mtu anajikurubisha kwa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakutupa, atakuwa karibu nawe wakati wote, kama alivyokuwa karibu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema fasalli rabbika wanhar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kwamba hakika tumekupa kheri nyingi sana. Fasalli rabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako, shukrani, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani aka huwa al-abtar, hakika huyo ambaye anakutangazia wewe kwamba amekatikiwa na kheri, huyo yeye ndiyo kakatikiwa na kheri. Ni tangazo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni aya fupi ya kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kumimina kheri katika ulimwengu, mwenye kuzileta kheri katika ulimwengu ndio huyo huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia mtu Mwenyezi Mungu kwamba huyo ambaye anakutangazia kwamba huna kheri au umekatikiwa na kheri au mambo yako ndio yataishia hapo hapo, mwambie yeye ndio kakatikiwa na kheri zote, amekosa kheri za duniani na za akhera, hana kheri yeyote huyo mtu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya sura hii katika mada yetu ya kwanza, faswali rabbika wanhar, chinja kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Haswa Allah Ta'ala hataini libadataini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura hii na ndani ya aya hii akazitaja ibada mbili muhimu sana, akazitaja ibada kubwa sana miongoni mwa ibada ambazo ni min sha'airillah, ni katika nembo na katika utambulisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni katika ibada ambazo zinaudhihirisha Uislamu wa mtu, kwa sababu kuto kuswali, kama zilivyokuja baadhi ya riwaya za hadithi, tofauti kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja ibada hizi lianahuma min afdhalil ibadati, kwa sababu ni miongoni mwa ibada bora mno, ni miongoni mwa ibada kubwa sana, ni miongoni mwa ibada muhimu sana ambazo Muislamu hatakiwi kuzikosa ibada hizi. Ni miongoni mwa ibada bora wajalul qurbati, na ni miongoni mwa ibada tukufu mno za kujikurubisha nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ibada ya swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha kila siku mara tano, kila siku kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuonesha namna gani ibada hii inavyomweka karibu mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa karibu na Mola wake. Kila baada ya muda fulani anaenda kumkumbuka Mola wake katika swala. Kila baada ya muda fulani anaenda kumkumbuka kwa siku mara tano. Kwa hiyo ni miongoni mwa jalul qurbati, ni miongoni mwa ibada tukufu mno za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walianna salata tatadhamanu al-khudu'i fil qalbi wal jawarih lillah, kwa sababu ibada ya swala inakusanya unyenyekevu wa moyo wa mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anapokuwa na swali, moyo wake wote umekuwa umetawaliwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wake umetawaliwa na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wake umetawaliwa na kutamani kupata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada hiyo. Kwa hiyo ni ibada ambayo inaufanya moyo wa mwanadamu ubaki katika hali moja kwa muda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia takbira ya kuirimia mpaka salamu, kipindi chote hichi moyo wa Muislamu unatakiwa ubaki kwa ajili ya Allah. Ni kuzilazimisha nafsi zetu na fikira zetu zibaki kwa ajili ya Allah ndani ya swala mpaka kutoa salamu. Tuwe makini katika ibada hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotakiwa, anavyotaka tumwabudu. Kwa muda wa dakika 10 au dakika 15 au dakika ngapi unaswali, moyo wako uwe ni ubaki kwa ajili ya Allah peke yake, dunia iondoke kwanza. Wakati ule wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo wewe unaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo Mwenyezi Mungu uko mbele yako pale na uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana kwa ana mnaongea japokuwa wewe muone. Atabudu Allah kanaka tarao fa illam takun tarao fa innahu yaraka. Kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na kama wewe humuoni basi huwa na yakini, uhakika yeye ananiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa katika hali hiyo, ndugu zangu, asema wa fi nahari taqarrubu ila Allahi biafdhali ma inda al-abdi min an-nahair. Na katika kuchinja, wafasiri wa Qur'ani watafasiria aya hii wanasema kwamba na katika kuchinja ni mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biafdhali ma inda al-abdi, kwa vitu bora, kwa kitu bora mno alichonacho mwanadamu yeye sasa anacho yeye cha kwake bora, Katika vitu bora alivyonavyo mwanadamu katika maisha yake ni mali. Katika vitu bora alivyonavyo mwanadamu katika maisha yake ni mali. Wakati mwingine mtu anaificha mali kutokana na ubora wake na umuhimu alionao katika mali, anaificha mali, anataka hata watu wasijue kama ana mali. Kutokana na kuilinda na kuihifadhi na kuitunza mali yake, anajikuta kwamba anaitunza, anaihifadhi, inakuwa kama siri. Hataki kujua kwamba ana mamilioni mangapi benki, au ana ng'ombe kiasi gani, au kondoo au mbuzi na kadhalika na kadhalika kiasi gani. Hatangazi mtu hivyo. Lakini unaweza kumuuliza mtu, bwana unatoa, mimi na watoto kadhaa bwana, unaweza kutajia idadi ya watoto. Unaweka na mke mmoja au wawili au watatu, na haoni tabu kutaja. Lakini muulize wewe una pesa gani benki bwana. Kwa wafugaji muulize una ng'ombe wangapi, kondoo, mbuzi wangapi na kadhalika, kama atakwambia. Akikwambia basi huyu ana ucha Mungu fulani kwa sababu anataja kwa ajili pengine kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata kama mtu anatoa pesa yake mfukoni, anataka ahesabie ndani ya mfuko ili jirani yake aliye karibu pale asionekane kwamba ana shilingi ngapi mfukoni. Ni mwanadamu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo alilonalo ambalo ni bora zaidi. Hili jambo hili ni bora kwangu, nampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kipindi cha hivi sasa cha kujiandaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutupima sasa kati ya mapenzi yetu kupenda mali na kupenda na kumpenda Mwenyezi Mungu, kipi ni zaidi? Kati ya mapenzi yetu kupenda mali na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mapenzi yetu yameegemea wapi zaidi? Ndugu zangu, wa ikhraju lilmali alladhi jubilat linufus ala mahabbati wa shuhu bihi, ni ibada kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, unapochinja kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, unajiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake unajiweka karibu na nani? Ikiwa kutoa kitu unachokipenda, ambao miongoni mwa vitu tunavyovipenda sisi katika maisha yetu, cha kwanza nadhani ni mali. Ukiacha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, katika maisha ya mwanadamu anavyoishi, utakuta kwamba anapenda sana mali. Anapenda sana mali. Kwa hiyo ukaamua kutoa kile unachokipenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatambua, atakuhesabu ni katika watu wanaompenda yeye zaidi kuliko mali. Atakutambua kwamba wewe ni katika watu ambao wanamuogopa sana yeye kuliko kitu kingine chochote, kuliko fakiri, kuliko maskini, kwa sababu uko tayari kutoa ulichonacho kwa ajili ya Allah, huogopi maskini utakao kupata pengine. Na wallahi kisha wallahi kisha wallahi, anayejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa mali yake haipungui chochote, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mali inayotolewa sadaka haipungui chochote, bali inazidi, inaongezeka. Kubwa zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anailetea ulinzi, anaihifadhi, anailinda ile mali, haipotei abadan, itaongezeka na itazidi. Ndugu zangu, ibada hii iko mbele yetu katika mwaka huu. Pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatufikisha salama. Angalia vitu vingapi vya gharama kubwa kuliko bei ya ng'ombe, kuliko ya kondoo, kuliko ya mbuzi umevifanya, alafu leo hii unaona kwamba pengine huna uwezo wa kununua kondoo moja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mbuzi au ng'ombe. Kwa hiyo akhrajul mali alladhi, na kutoa mali ambayo jubilatil nufusi ala mahabbatihi, nafsi zimeumbiwa kupenda mali, washuhubi, na kuwa na ubakhili na mali na uchoyo na mali. Mtu anataka kulimbikiza tu, kutaka kulimbikiza tu, mpaka anajikuta kwamba anasahau msahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakwenda mbio zaidi mpaka anajikuta anakusanya kuruka mpaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi awe na mali. Ndugu zangu, nafasi bado tunayo ya kujifikiria na kujipanga vizuri kuifanya ibada hii. Tuweke azma mwaka huu, pengine mtu asikose kufanya ibada hii kama una uwezo wa kufanya hivyo. Ndugu zangu, hekima ya ibada hii, ibadatullah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wa ihyau dhikra Ibrahim, na vile vile ni kuhuisha ibada muasisi ya ibada hii ambayo ni Nabii Ibrahim na mwanae Ismail. Hii naktara ridha Allah. Hawa watu wawili hawa Walichagua ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, walichagua radhi za Mwenyezi Mungu. Yani walichagua waridhiwe na Mwenyezi Mungu, walichagua wapendwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kupenda mtoto. Nabii Ibrahimu alichagua wakati ule hana mtoto mwingine isipokuwa ni Nabii Ismaili peke yake. Na kipindi hicho wanachuo wanasema kwamba ndio Mwenyezi Mungu alimfikisha katika umri ambao sasa ni wenye manufaa kwa mzazi, kwamba anaweza akatuma na kumsaidia baba yake shughuli ndogo ndogo. Alafu kipindi hicho pia ameondoka katika kipindi kigumu sana cha malezi, kwa sababu mtoto tangu anapozaliwa malezi yake yanakuwa yana ugumu fulani, anatakiwa aangaliwe mara kwa mara hivi na hivi na hivi. Ikifika wakati yeye mwenyewe sasa ana uwezo wa kujishughulisha na kutumwa na kufanya hivi na hivi, urahisi wa malezi umekuwa mkubwa sana. Wanasema imefika kipindi ambacho kipindi hicho mtoto huwa mzazi ndio anaanza kuona manufaa yake, anaanza kuona manufaa yake. Na ni kipindi ambacho mtoto anazidi kupendeza zaidi kwa mtoto, kwa mzazi, hususan ikiwa mzazi huyu hana mtoto mwingine isipokuwa ni huyo huyo, kama alivyokuwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ameishi miaka mingi akiomba apate mtoto, leo amempata, amefikia umri ambao sasa ameanza kunufaika naye. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, bwana mchinje huyu kwa ajili yangu. Nabii Ibrahim akachagua radhi za Allah kuliko mapenzi ya mtoto, kuliko mapenzi ya mtoto. Mtoto naye akapewa habari hii, akachagua radhi za Allah kuliko maisha ya duniani. Akachagua kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akachagua kumtii mzazi wake katika hukumu ngumu, katika jambo gumu kama hilo. Akachagua mambo mawili, akachagua kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akachagua kumtii mzazi wake. Mzazi wake ndiye anampa habari, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nikuchinje, unasemaje mwanangu? Ama katika kisa hichi kuna mambo mengi sana ya kujifunza na mazingatio kwa Waislamu. Mtoto anaambiwa na baba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniambia nikuchinje kwa ajili yake, unaonaje mwanangu? Mzazi anamtaka ushauri mtoto. Ni jambo ambalo linatupa mafundisho wazazi tuwasikize watoto vile vile katika baadhi ya mambo, sio yote. Kwa mfano swala hapa hakuna takhiari hapa. Swali ka swali basi, hakuna lingine hapa. Usema Mwenyezi Mungu ameamsha uswali mwanangu, unasemaje? Hapa hakuna hiyo. Mtu akatuambia afikisha miaka 7 aamrishwe, sio aamrishwe kuswali mtoto. Akifikisha miaka 10 hajaswali atandikwe bakora. Lakini katika kisa hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa hekima, mafundisho mengine kwamba watoto pia huwa tunawashirikisha katika baadhi ya mambo. Unamsikiliza naye anasemaje. Na pia utakuwa ndio unampima kwamba huyu mtoto ananitii kiasi gani, ana adabu kiasi gani, ana wema kiasi gani, mcha Mungu kiasi gani. Nabii kaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndoto ya nabii ni wahai. Alikuwa na uwezo wa kumkamata na kumchinja tu basi. Lakini anamwambia mwanae, unasemaje katika hili? Mzazi, mtoto akachagua radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto akachagua kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akachagua kumtii baba yake kuliko maisha ya duniani. Vijana wa zama hizi, watoto wetu wako katika hali gani ukilinganisha na kisa hichi cha Nabii Ismail na baba yake mzazi? Ndugu zangu, hawa watu wawili walichagua radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, walichagua mahabati na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kitu chochote, akachagua hicho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaridhia. Akawaridhia na manufaa makubwa akaja akapatikana kuanzia katika maisha yao na baada ya maisha yao, mpaka aja kazaliwa mtukufu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kizazi hicho cha Nabii Ibrahim kupitia kwa kizazi cha Ismail alayhi salam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa astajibu lakum.